Demba yole kibunu ya kikundula, demba yole. Demba yole kibunu ya kikundula, demba yole. Demba yole kibunu ya kikundula.
Nije? Eh? Leo nimeokota dodo chini ya maji. Mimi nije? Nimeshafika. Unajua nyinyi ni warembo sana, na kila nikiwatazama mapigo yangu ya moyo yanaenda kasi. Hakika mmebarikiwa. Labda pumbavu ameshaenda.
Vaito, mbona Mwanji haonekani?
Sasa hii takataka ya Mungu itakuwa imebakia wapi jamani? Mungu wangu. Ama kweli unaambiwa punye ni punye tu. Yaani pamoja na utu uzima wake, sisi tumejitoa kumsindikiza huku kwao, inaonekana si ndio tuna vihelehele. Maskini ya Mungu. Yaani nakwambia mimi ningekuwa mtu mzima kumzidi huyo bwana, ningeenda kumlamba makofi. Nisingemwacha salama umbwa huyu. Yaani ananiboa kupitiliza kiwango. Sema nini, twende tumfuate.
Sasa
Bwana we. Tushaipoteza takataka ya Mungu. Kaka Mwanji, hivi wewe una akili timamu kweli? Yaani sisi tumekusindikiza wewe, alafu wewe unaanza kubaki baki nyuma. Sisi tumetangulia mpaka kule. Hivi unatumia akili kweli au unatumia sijui hata nisemaje. Samani ningekutukana hata kidogo, sema tu ni mkubwa wangu. We bwana we. Hebu twende tuondoke bwana, unafanya nini huko kwenye maji?
Vaito. Eh? Wendi. Unajua katika maisha ya mwanadamu kuna vitu macho yakiona huwezi kujizuia. Hata ungekuwa we baba Vaito, hula ninavyokujua usingeweza kuvumilia. Kwa hawa warembo.
Kibo cha ndede. Hivi wewe ushachanganyikiwa si ndio? Aya, hao walembo wako wapi? Jamani nyie watu wakiwa na upwiru, umetoka mjini na upwiru unakuja nayo kijijini kwenye mabahari bahari hayo. Ushaanza kuchanganyikiwa. Ina maana umeona samaki ukahisi labda ni demu. Alhamdulillah ila bila alamin.
Mwanji, acha umalaya. Utakufa kabla ya siku zako wewe.
Ah ah. Hey. Ina maana atakufa kabla ya siku zake. Brother, kumbe na wewe una siku zako. We, hongera bwana, ina maana hata wewe unaendaga huko mwezini unatalii kila mwezi kama wanawake. Hebu twende bwana, unaleta usiku hapa.
Tuondoke? Aya, tuondoke. We! Hebu mwachie huyo. Mwachie haraka! Nimesema mwachie. Mwachie!
Hivi brother, una akili timamu kweli wewe? Yaani sisi tumetoa miguu yetu kutoka huko mjini tunakuja kukusindikiza huko, alafu unatuletea mambo ya usiku kinamna hiyo. Do you know how we lost the time for you nigga? Brother, unanikwaza kinoma sana. Hivi unajua mimi hapa ningekuwa natafuta mademu kule angalau huko nafanya mambo ya msingi na mademu zangu, lakini nimekusindikiza wewe mpaka huko unakuja kutuletea mambo kama hayo mwanangu. Kweli? Kweli mwanangu? Unajua yani mwanangu unanichanganya, naona kama una akili timamu. Unatuchukuliaje mwanangu? Eh?
Yaani kiukweli mwenyewe nimechoka. Najuta kutoka kwa watoto zangu huko mjini kuja hapa kijijini. Hivi Mwanji, wewe unakuwa na mambo ya ajabu kiasi hiki?
Jamani, kwanza naomba mnisamehe sana. Unaelewa? Lakini nataka niulize swali moja. Hivi ina maana hamuoni ninachokiona? Eh? Nawauliza. Hamuoni ninachokiona?
Hey, jamani kwa kweli. Hivi kwa nini wewe ni mtu mzima lakini punye? Eh? Yaani ina maana wewe ni belemende kiasi gani mbwa kasolo mkia wewe unashindwa kuwa na akili timamu kwamba sisi tumekuja huku kwa ajili yako lakini unatupotezea muda. Sisi tunakuja unaanza kusema unaona nini? Mara ya kwanza umesema umeona sijui wanawake. Saizi hapa sijui unaona nini? Eh? Kwamba wewe ndio una maono sana au? Bwana we, bwana we, bwana we. Kama vipi tupe nauli si turudi umbwa wewe. Twende.
Wendy, hivyo najua wanasemaga wema ni akiba. Sijajua huu wema ambao tunatenda ni akiba ya kumpa nani? Eh? Unaweza kukuta tunaweka akiba ambayo haina faida yoyote. Eh? Bwana we, wezi amini nimejitoa kwa hali na mali kwamba namsindikiza bwana Blaza hapa. Cha kushangaza kwa huu uchovu sielewi. Kwanza mazingira sielewi, muda wowote analeta manjegeka, yeye mwenyewe ndo anazingua. Sasa nafikiria, je, tutatoboa? Hata kama wema ni akiba, tutatoboa? Unaona, kwa huu uchovu na kuchanganyikiwa nilikochanganyikiwa, natamani hata ningekuwa na bagi niwe hata lastamani, nobody can stop reggae, nipulize angalau kichwa kikae sawa. Naona usingizi hauji, eh? Naota moto na hapa sielewi kwamba tunaelekea wapi, kwa tunalala hapa hapa usichojua, eh?
Vaito, so wewe tu. Yaani mimi hapa naogopa. Hebu angalia, tangu tumeshuka kwenye gari mpaka saizi tunatembea tu. Sehemu gani tusiofika?
Angalau wewe ungekuwa hata demu wangu, ungekuja hata hapa kifuani unanilalia lalia hivi. Ahmad, Ahmad, Ahmad. Bwana we, mbona unatushtua bwana nini? Ah, mbona muda wote unataka tusiishi kwa amani bwana, muda wote unashtuka shtuka mawenge mawenge, una shida gani? Ah, mimi huyu bwana ananikasirisha. Nini shida sasa?
Vaito, kiukweli nimeota ndoto mbaya sana. Yaani nimeota ndoto mbaya ya kutisha.
Yale yale. Sasa wewe kwanza tuliposhuka pale stendi, ulituambia ya kuwa kufika kwenu ni dakika ngapi? Dakika 15. Cha kushangaza tumetembea hatufiki hadi usiku unafika. Alafu dakika 15 gani zinakuwa hizo mwanangu? Eh?
Yaani kiukweli hata mimi nashangaa kuona hili linatokea. Kwa sababu pale tuliposhukia gari mpaka kufika nyumbani kwetu ni dakika 15 tu. Ila nashangaa mpaka sasa tunaenda, tunaenda, tunaenda mpaka usiku umeingia hatufiki. Hicho ndio kitu ambacho kinanishangaza. Na kusema kwamba nimesahau njia sio kweli, kwa sababu njia naijua vizuri sana kaka.
We Kalume Kenge. What is wrong with you? Nini kina longi mwanangu? Mbona unashangaa shangaa, kuna shida gani?
Angalieni kule. Kule, kule.
Bwana we, kama we bwana umekunywa bangi, eti umekunywa bangi. Kama umevuta bangi usituchanganyishie habari hapa mwanangu. Hala, ukuta ulipitia kwenye video vyako kule kwa oni wako umevuta bangi, mtoto mwenyewe mtoto mlaini laini. Bangi zinakuchanganya, unaweza kutuletea sisi session hapa umbwa wewe. Ah. Ananichanganya bwana muda wote.
Yaani kila nikiwaambia nyinyi mnasema hamuoni. Sasa subirini. Jinsi hamniamini, kuna wakati mtakuja kuona kwa macho yenu. Kwa sababu vitu ninavyoviona mimi vitu vya ajabu sana. Na ninaposhangaa ni pale mnaponiambia kwamba nyinyi hamuoni. Hivi nyinyi macho yenu yakoje? Yakoje macho yenu? Sawa. Si hamuamini, mtaona.
Masava. Nani mimi? Mnasema nije? Signora mama mia te amo despacito. Watoto moto moto. God damn. Ai. Achana na hizi mbwa, ngoja mimi nile utamu.
Kajicho, nyama ni nyama. Nyama ni nyama. Nyama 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 nyama.
Mwanji! Mwanji! Vaito! Vaito! Msaada!
Nini? Nini?
Nimeona.
Umeona nini sasa?
Nimeona. Nimeona, tuondokeni. Tuondokeni, nimeona, tuondokeni.
Mbona simuelewi? Umeona kitu gani?
Tuondokeni.
Ah, mmeanza kuona? Nilikuwa nawaambia.
Mwanji! Mwanji! Niache wewe!
Mwanji, Mimi siwezi kuendelea. Naomba mnirudishe nyumbani. Mimi siwezi haya maisha jamani. Sijaoa mimi kwetu. Maisha gani haya tunakutana na vitu vya ajabu ajabu misituni? Mimi naomba nirudisheni nyumbani.
Kweli kabisa wewe ndio upo sahihi brother. Haya maisha sio poa. Mimi siwezi kuvumilia wala siwezi kukaza. Mikazo zilo. Haiwezekani tunapita sehemu naona kabisa pisi kali. Pisi zimenyooka mama mia despacito. Alafu zinaniita njoo. Nikasema hapa nimejipatia pisi za misituni, nikasema nikalame. Cha kushangaza naenda na wao hakuna kitu. Bwana we, haya mauzauza nimechoka. Mimi sitaki kufia huku. Huko kwetu na sisi tuna chakula, tuna kila kitu, tulikusindikiza kwa moyo, lakini mimi moyo ushavunjika bwana. Turudi bwana Mwanji bwana, sio tabia nzuri. Turudishe, mimi nishachoka bwana we.
Sasa Vaito pamoja na Wendy, Mimi mnanilaumu kitu gani? Mnachonilaumu mimi ni kitu gani? Mimi nilishawaambia hata mimi mwenyewe sielewi na kuelekea hata ni wapi. Hata mkisema tunarudi, tunarudi wapi sasa? Mimi sijui njia. Nishavurugwa hapa, sioni mbele wala sioni nyuma. Sasa mnataka tuelekee wapi? Cha msingi tusikate tamaa, tuendelee na safari tu. Si mnanielewa? Haya ni mambo tu, ni mitihani tu ya kawaida tu ambayo mtu anaweza kukutana nayo. Jamani, haya mazingira yashakuwa mabaya. Cha msingi tuondokeni haraka sana.
Kweli kabisa bwana, tuondoke. Nimeona vingine ni vibonge bonge, alafu kuna vile vile ambavyo niliviona pale vile visikali navyo vimepita hapa, vipo serious. Ah bwana we, sasa yanatokea wapi?
Hii hali mbaya hii.
Umenikimbia, sasa umeshapatikana. Umeliona nilijua ndo mara yako ya mwisho kuniona. Yaani nitakachokufanya saizi unatakiwa uage usali toba ya mwisho.
Nisamehe.
Wendi, Wendi, naomba nisikilize kwa makini, sawa? Unajua ukiwa kwenye vita watu wanasemaga no retreat no surrender, lakini ni uongo. Umeelewa? Mtu akiwa kwenye vita akizidiwa ana retreat na ana surrender. Sasa nikushauri jambo au nikukumbushe tu, watu wakiwa kwenye vita, wale wenye vielele wanajifanya makomando, wale ndio wanakufaga mapema, lakini yule muoga muoga yule hafi, na yeye ndio anaonekanaga shujaa. Umeelewa? Najua kwa hii hali ambayo naiona huku tutakufa bure mwanangu. Wewe njoo tufanye mpango turudi nyumbani tumtoroke Mwanji. Eh? Unajua hatulipi hela. Alafu tunakutana na majanga ya ajabu. Kuna vitu sijawahi viona. Nilikuwa naona tu kwenye movie za kutisha, lakini huku naona live bila chenga. Hivi wewe kuweza? Twende bwana, tuondoke bwana, turudi nyumbani. Unajua tutapita njia ambazo zinastahili. Ukiwa unarudi nyumbani unarudi mapema kuliko kwenda huku mbele, tunaendelea kupotea, tutakufa vibaya. Wendi, twende
Vaito, unaongea nini wewe? Sikiza nikwambie, popote atakapofia Mwanji na mimi nitafia hapo. Jikaze tuweze kwenda, huenda tutapata njia huko mbele.
kuipata njia ya nyoko Kalume Kenge, umbwa wewe, tunaenda kufa huko. Mbona unazingua hivyo? Tunaenda kuipata njia kati tunaona yaani tunaelekea kufa wewe. Wendi, nakuonea huruma. Hivi unajua wanakutegemea nyumbani kwenu. Mimi mwenyewe ndio kidume cha mbegu wananitegemea. Nikifa sasa nani atawasaidia ndugu zangu? Atamsaidia mama, atamsaidia nani na nani? Nipende turudi Wendi.
Aya, sasa ndo tumeamua turudi. Unaijua njia? Tutawezaje kurudi mpaka hapa tulipo?
Hapana we, mimi nimeshindwa. Yaani hata kama ni kumsaidia mtu, hata kama sijui njia, bora kurudi nyuma kuliko kuendelea kwenda mbele. Wendi, tutakufa vibaya. Lakini basi Wendi, we. Ah. Tumekwisha. Lakini sawa, ngoja niwafate.
Ni nani amekuambia uje katika kijiji chetu? Sasa tunakuua na nyama yako tunaila.
Nisameheni, msiniue.
Kwanza umetuvalia mavazi gani hayo ya ajabu?
Bwana Mwanji, wanasemaga mbio za sakafuni huishia ukingoni. Namaanisha mimi ukingo wangu ndo hapa. I can't go back there. Mpaka Kiingereza kinanipotea. I can't go forward there. Mimi naishia hapa na hapa ndo mwisho wa safari yangu.
Tulivyoshuka na gari tangu jana, ukasema sehemu ambayo tunaenda ni ya kufika dakika 15. Tazama sasa hivi ni siku ya pili tunaishi kwenye msitu huu, alafu tunakutana na majanga, tunakutana na makulumekenge, vitu havieleweki, mauzauza. Hivi ungekuwa ni wewe ndo unamsindikiza mtu ungekubali? Yaani wewe najua unakaza tu, unakaza, lakini mwanangu mimi siwezi kukaza, mikazo ishakuwa zero. Haiwezekani mimi nichukue mguu wangu naenda kwenye mdomo wa mamba ameachama ha, halafu naenda najitumbukiza churubwi bila kuhofia kuzama, wakati najua nakufa mwanangu. We kuweza? Ah, mimi narudi bwana we.
Wewe Vaito wewe. Hivi akili yako iko sawa kweli? Unasema urudi wapi? Hebu sikiliza. Acha ujinga. Acha mawazo potofu Vaito. Unakoenda ndo unaenda kufa kabisa. Wewe unasema unaenda kufa. Sasa ukisema urudi huko unaenda kufa. Naombeni mnisikilize. Mimi ninaomba tuendelee na safari. Mimi mwenyewe hapa mwenyeji nimepoteza mwelekeo. Wewe Vaito ukisema urudi mgeni, hujui chochote, unaelekea wapi sasa? Mimi naomba mniamini sasa.
Aewe bwana we. Kwani na wewe unakoenda huko unakujua? Yaani imagine tushapotea alafu unaniambia tunakaribia kufika. Tunakaribia kufika wapi? Si bora nirudi angalau naweza nikapata njia ya kurudi nikafika nyumbani kwetu kuliko kuendelea kwenda huku mbele. Wendi, nilikushauri nikasema tumtoroke huyu mbwa. We ukagomu ukasema utakufa pamoja na wewe. Haya, endelea. Ng'ang'ania, ng'ang'ania baraka za Bwana. Kitako. Oya, mimi narudi mwanangu. Bye bye.
Wewe Vaito wewe.
Hey, we. Madha Farida we. Mimi naenda zangu mbwa wewe. Bye. Tutaonana tena Mungu akipenda, mkifa na mimi nikipona na imani.
Haya wewe nenda. Kitakachokuta sisi hatupo nakwambia. Hatupo. Wendi, ongea na Vaito, ongea na Vaito. Ongea na Vaito.
Vaito! We Vaito wewe! Ongea naye atakufa kule huyu.
Achana naye. Wewe tuendelee na safari, sawa? Twende. Lakini namuonea huruma jamani, huyu anakoenda wataenda kufa huyu jamani. Vaito! Hebu tuondoke, tuondoke.
Udadeki marehemu. Ni macho yangu au ni mawenge? Hizi zitakuwa hasara za kuangalia movie za mazombi.
Hivi Mwanji, mbona kama hii safari inazidi kuwa ngumu? Hebu ona, saizi Vaito amerudi. Tunawezaje kuendelea na hii safari? Huko anakorudi hakujui. Hatujui atakutana na vingapi. Akifa je? Tutaenda kueleza nini ndugu zake? Hebu twende turudi tumfate.
Sikiliza nikwambie Wendi. Mimi siwezi kumfuata mtu ambaye ameona ushauri wangu ni bure kwake. Labda nikuulize swali. Huko alikoenda najua ameelekea wapi? Alafu kitu ambacho wewe hukijui, kurudi nyuma ni makosa makubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu. Sasa sana kufeli. Sasa yeye mwache aende. Kama ameona ninachomshauri mimi sio kitu, labda huenda yeye anajua njia kuliko mimi. Maana kama angekuwa hajui njia, mimi ndio kiongozi wa njia, basi angenifuata mimi na kuelekea. Sasa kama ameamua kurudi, mwache arudi.
Mwanji, mimi mwenyewe nimechoka unajua. Hivi tangu tumeanza hii safari, tunakutana na vitu vingapi? Huko tunakoenda wenyewe hatujui kama tunafika au tutafia njiani. Sasa ona mwenzetu karudi. Huko anakoenda njia haijui. Wewe ndio mwenyeji. Basi twende tumfuate angalau turudi naye.
Kule alikoenda ndio inaweza kama ameenda kufa kuliko tunakoelekea. Kwa sababu kama tumeweza kukutana na mazoezi kibao njiani, alikorudi si kama amejipeleka kwenye mdomo wa simba. Mimi sina chochote cha kushauri hapo. Sasa hata wewe utaamua kumfuata Vaito au kunifuata mimi tuendelee na safari. Kwa sababu siwezi kurudi nyuma hali ya kuwa hata ninakoelekea sipajui. Ni ujinga mkubwa sana.
Mimi hapa mwenyewe nishachanganyikiwa. Kwa hiyo sitaki kuongeza tena mawazo mengine zaidi hapa. Chochote kinachotokea mimi niko tayari. Kama nikufa poa tu. Kwa sababu tayari sina mwelekeo wote mpaka sasa. Ni bora niende mbele, huenda nikapata hata njia huko mbele kuliko kurudi nyuma nikotoka kati njia hakuna. Vipi bwana? Wendi. Ona. Angalia pale.
Mwanji, hii mbona ni hatari? Unajua na mimi nimekutana na hii hali huko nikotoka. Ah, tutakufa huku Mwanji. Inawezekanaje uonekane mara tatu? Mwanji, tutakufa hapa. Twende tumfuate Vaito. Tutakufa hapa.
Sikiliza Wendi. Hii kwa kweli ni hatari sana hii. Sijawahi kuona mtu mmoja anaonekana mara tatu mfululizo kwa sehemu tofauti tofauti. Hii ni hatari hii. Sikiliza. Hakuna kurudi nyuma. Hem, tuondoke, tuondoke, tuondoke.
Mwanji, mimi njaa inaniuma sana. Yaani toka tumekula jana usiku na vyakula tukamaliza. Ina maana leo tutashinda na njaa siku nzima. Mwisho tutafia huku msituni. Na kinachoniuma zaidi, hatujui hata tunapoelekea ni wapi. Ah, yaani bora ningejua ningemfuata mimi Vaito.
Sikia niwaambie, huo muda ambao mnasumbuka kuja kufuatilia mikoba ya babu, naombeni msahau, maana hiyo misukosuko mliokutana nao njiani ni midogo sana. Huko mnakoenda ndo mnaenda kukutana na kitu cha ajabu. Hizo nguo zenu haitabaki hata ushahidi mmoja, zaidi mtaenda kuliwa nyama. Nyama, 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 nyama. Wazombi, basi chezeni kidogo.
Omina mashwa. Omina mashwa. Omina mashwa. Omina mashwa.
Demba yale kibunu ya kikundula, demba yale. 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 Demba yale kibunu ya kikundula, demba yale.
Selimakisiti pale Kitinge. Karibuni kwenye ngome ya kifo.
Mtu yoyote huwa akiingia kwenye ngome ya kifo huwa tunamtafuna. Mimi ndo Kiwembe Mshenyente Shwa, ndo mlinzi mkuu wa hii ngome.
Wewe unanifaa kabisa kwa matumizi yangu, kwa hiyo sitakuua mapema mpaka nikuchezee kizazi vya kutosha. Yaani unipe nilizike, unionjeshe usinilambishe, penzi lako linilizishe, ndipo nitakuua. Ugwe, kabla jua lijazama nitakuwa nimesha kuua. Hakuna binadamu anayeingia kwenye ngome ya kifo na anatoka akiwa hai. Nakupa dakika chache tu za kuongea na chakula changu kabla sijabadilisha jina lako na kuitwa marehemu.
Olileanya ọ sị na ọ ga-adịrị m mma. Eziokwu ama m na ọ ga-adịrị m mma. Ebe Chukwu kwuru ya, ekwere m kwesị ike.
Nilikwambia Mwanji, tumfuate Vaito, lakini hukutaka kunisikiliza. Hebu ona sasa, tunaenda kufa wote. Mbaya zaidi, tunakufa hata wazazi wetu hawatapata miili yetu na wala hawatajua ni wapi tumefia. Na nyota na nini nilikupata.
Wendy. Wendy. Nyamaza basi, eh?
Lango, nimegundua unataka kuwaua wale wageni walioingia katika ngome yetu ya kifo, lakini endapo hao watu utawaua, jua wazi ya kwamba huko mbeleni kuna kitu kizito kitatupata. Kwa hiyo ningekuomba usije ukawaua, kwa maana wao wana safari yao tu ambayo haina madhara yoyote. Wanachofuata ni mkoba wa babu yao.
Mkolela, mkolela, imbombo yangu jikujaga nono itolo. Hakuna siku kazi yangu imekuwa mbaya, mpaka mkuu alinipa mimi utawala kwenye hii ngome. Maana yake alikuwa ananiamini kwa kitu ninachokifanya, sifanyi ujinga wala upumbavu. Lakini sasa nashindwa kuelewa ni kwa nini wewe unanipinga.
Wewe sio Yesu kwamba utaweza kufanya kila jambo, na hii ni adhabu ndogo tu tuliyopewa kwa sababu ya ule mkoba, na nadhani hata hawa watu wanaenda kwenye kijiji ambacho tumetoka. Kwa hiyo tusije tukajitafutia matatizo makubwa. Ni vyema ungemsubiri mkuu.
Tuone atafanya nini juu ya hawa watu.
Kasongo.
Mbona
Na mbele na mbale kamsete. Kasongo, samahani kidogo, nimekuja kwako nikiwa na jambo ambalo linanifukuta fukuta fuku fuku kwenye moyo wangu. Sasa kukaza nashindwa, ila nimebidi nije nikwambie, labda unaweza ukawa msaada zaidi. Lango ameweza kutoa maamuzi ya kuwaua wale ambao wameingia kwenye ngome yetu ya kifo. Sasa wewe unasemaje juu ya hili? Kabla mkuu wetu hajajua litakuwa sawa?
Samiri bwana, kiukweli Lango amekosea, umeona, kwa sababu maamuzi aliyotumia ainatakiwa mshirikishe kwanza mkuu, umeona. Na mimi kuna kitu nimeanza kuhisi yule Lango kuna kitu anajivunia. Maana maamuzi inatakiwa achukue mkuu. Na je, vipi mkuu akijua kwamba Lango amechukua maamuzi, unajua yeye atakuwa hatarini pamoja na sisi watu wake wa karibu?
Basi sasa wewe nenda ukae naye kisha umshauri asubirie mpaka mkuu wetu atakapokuja ili aweze kuchukua uamuzi ambao utakuwa ni sahihi, asije akaponza. Samahani, umetema mate kwani una ujauzito?
Samiri, hizo dharau jue namna gani eh? Haya bwana, sawa sawa.
Basi kama niponyoka tu, kwa heri.
Mbona wewe Lango, Lango,
Fungua.
Yogwe. Ogwe. Kibamia we. Hivi unajua utamu wa nyama kwa nyama wewe? Eh? Unajua umeniharibia starehe kiasi gani? Nilikuwa nakaribia kufunga goli, wewe ukaniita. Wakati huo kipa alikuwa tayari kabisa kwa ajili ya kufungwa na washabiki walishajiandaa kwa ajili ya kushangilia. Wewe ukaniita. Kuna shida gani?
Lango, nisamehe, maana sikujua kama unatoa upwiru. Na kingine, kuna jambo limenileta. Nilikuwa naomba tuzungumze kidogo.
Iyo sheria Kasongo. Kangi imbulukutusi yako sipeleke kanunu. Hakuna binadamu anayeingia kwenye ngome ya kifo na akatoka akiwa hai. Kwa hiyo wale wote nitawaua. Mwanaume nitamuua leo hii, ila mwanamke nitamwacha kidogo. Kwanza nina matumizi naye. Nikishamaliza matumizi naye, naye nitamuua. Kwa hiyo wewe ondoa wasiwasi. Nimewaandalia kifo kizuri sana.
Lango, unajua mimi naye ni viongozi, sawa? Lakini maamuzi unaochukua mimi sijapenda. Ushauri wangu mimi naona tungemsubiri tu mkuu, maana yeye ndiye atayetoa maamuzi. Mimi naona tungewaacha tu pale tulipowafungia.
Kasongo, Kasongo. Mpaka mkuu ananichagua mimi kuwa sauti ya pili, aligundua maamuzi yangu ninayoyatoa ni sahihi kabisa. Kama ingelikuwa maamuzi yangu sio sahihi, basi angekuchagua wewe ndio wewe upande wake wa pili. Basi mimi ndio nimesema sasa, wale wote nitawaua na yule mwanaume nitamuua leo. Wewe ungeendelea tu na mambo yako mengine. Na labda wakati unatembea nikupe tunda, utakuwa unakula njiani.
Salome mdogo wangu, kuna tatizo gani ambalo limekusibu?
Lango. Lango kaka.
Lango amekufanya nini?
Kaka. Lango amenibaka.
Amekubaka? Naona huyu atakuwa amechanganyikiwa, lakini siku zote wanasema ukikosa akili 100 2 huwezi kuelewa. Lango, Marwani naona yanambandia sasa. Salome, tuondoke.
Ngo! Toka nje haraka uniambie kwa nini umembaka mdogo wangu. Himaya yetu ina wanawake wengi sana. Sasa leo utajua upande wangu wa pili kwamba mimi ni nani. Ni Samiri au ni mnyama ambaye ana hasira kali.
Mkuu wetu Lango hayupo, ametoka. Pia pole sana, unaonekana na maumivu makali sana.
Pole sana ndugu yangu, nadhani una maumivu makubwa katika moyo wako, lakini kama unavyojua Rango ni mtu mbaya sana, ila mimi ningekuomba upunguze hasira, maana kitendo ulichokifanya ni cha hatari sana, na ni bora hujamkuta Rango nyumbani kwake, ila laiti ungemkuta, mimi naamini angeamuru.
Wengine. Nilikuwa nakuja kwako. Kama bahati nzuri nkubonile hapa. Huyu analia nini? Amefiwa? Basi tuachane na hayo. Nisaka nkupa mbombo. Kazi hiyo nataka uende ukachimbe shimo kwa ajili ya kumfukia huyu mgeni aliyekuja kwenye ngome ya kifo. Nakupa muda mchache tu, huo umeshakamilisha hilo swala.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Ndaga fijo.
Pole sana ndugu yangu, japo sijui nini kinachokuumiza, lakini naona kabisa una maumivu makubwa kwenye moyo wako, ila uji wa Rango kosa kidogo tu yeye anaamuru mtu auawe, maana hapa mpaka kojo ilikuwa inataka kunitoka. Basi mimi ngoja nikatimize majukumu niliyopewa na mkuu. Bye.
Hivi ina maana Rango ameamua kuwaua wale wageni pasipo kumshirikisha mkuu wa ngome ya kifo? Ana maana gani kufanya hivi?
Ndivyo ilivyo. Kama unavyomjua, ni mtu mwenye maamuzi ya ovyo sana. Hivyo hata mimi amenituma nichimbe shimo kwa ajili ya kuwazika, lakini kwa nilivyosikia yule binti hatamuua kwanza, maana ana lengo la kumtumia kingono. Baada ya hapo akisha kumchoka ndo aje kumuua, alafu tuje kumzika na yeye hapa.
Yaani yule ni shetani kweli. Ameweza kuwabaka wasichana karibia wote pale kwenye ngome ya kifo, kasoro mimi peke yangu. Nafikiri hata mimi ni kwa sababu mizimu inanisaidia.
Basi hata wewe unahitaji kuwa makini sana. Usipotuliza akili na usipotuliza umakini kwenye kumkwepa, yatakukuta ya kukukuta. Mkuu, nadhani ile kazi ulionipatia nimeshaimaliza tayari.
Una uhakika umeifanya vizuri? Yule mtu na unene unene wake ule na ile minyamanyama. Ndaga ndaga fijo ubombile imbombo nunu nunu nunu.
Mkuu, sasa vipi kuhusiana na malipo kwenye kazi niliyoifanya? Unaweza ukanipatia kidogo kacheo ili na mimi nitengeneze heshima kidogo kwenye ngome ya kifo, maana kuna watoto wazuri alafu nakula peke yako.
Cheo maana yake unataka madaraka.
Ndio mkuu.
Hakuna kitu kama hicho hapo. Ondoka haraka sana hapa, au unataka nibadilishe maamuzi baada ya kumzika yule nikuzike wewe? Toka.